Sasa bi harusi, baada zile posti zako kupostiwa, kuna komenti nyingi sana zimeingia kwenye video zako, kuna nzuri na mbaya. Wewe hilo upande wako unalichukulia vipi au unajisikiaje baada ya kuona komenti za design kama ile?
Kuna komenti nzuri jamani, kuna komenti jamani, kuna watu wanajua kukomenti. Mtu anakukomentia jamani, we dada nimepende, umependeza, nimekupenda bure, lakini kuna watu wenye viroho visikonkwinyo, mtu akujui vizuri, akujui babani wala umamani, anakuja kushusha komenti lake hilo, huyu bi harusi alaaniwe, sijui ni na nini alaani. Kwanza naambiaje, nyie mna komenti mbaya, mtajua wenyewe, sijali wala sifanyi chochote. Yaani habari ndio hiyo ziwafikie, habari ndio hiyo iwafikie. Mna comment mbaya, yaani kutwa kushinda kwenye TikTok, mitandao ya kijamii, comment isiyoeleweka. Mimi ndo sijali, mtajua wenyewe.
Na wale wanaosema kwamba ndoa yenu haitodumu, kwamba hata mwaka hautoisha utaachika, pia unawaambiaje hao?
Ehe, ndo hao hao wajifanya Mungu watu. Hii ndoa sijui kama hata mwakani itafika. Huu si mwezi wa 12 eti anakwambia ndoa sijui kama mwakani itafika. We Mungu, mpaka ndoa yangu mwakani isifike. We Mungu jamani. He, waja punguzeni kidogo jamani.
E bana, mtazamaji wa Lekee Media na Muukatoto TV. My name is Stone Gold, toto la mama Jackie. E bana, leo tena niko na bi harusi. Nadhani wengi tunamfahamu kutokana na baadhi ya video ambazo zimetrend. Bi harusi, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hebu bi harusi, tuambie kwa ufupi, pale baada ya harusi kuisha tuliona uligoma kuondoka na ukawa unadai pesa zako. Zilikuwa pesa za nini?
Kwanza ile pale sio harusi kuisha, ile katikati ya harusi. Si unaelewa? Pale tuko katikati ya harusi, watu walikuwa wanataka kunipa hela yangu.
Sasa tunataka tufahamu kwamba zile pesa zilikuwa za nini?
Bwana, wale watu nilikuwa nawadai, nilikuwa nimewabandika kwenye shughuli zao. Sasa kwa jambo langu mimi wakataka kuniletea ubabaifu. Walivyoona shughuli yangu iko hai hai, wakajua na mimi nitakuwa hai hai, nitasahau. Lakini sijui nisemeje. Wewe mwenyewe uliona nadhani.
Ya, niliona na kuna baadhi kama vile kuna vijembe, kuna watu walikuwa wanawatupia. Ni tunataka kufahamu kwa ufupi kwamba walikuwa ni watu wa design gani au kuna maneno gani huenda before walikuwa wanakwambia mpaka ukaamua siku ya jambo uwatupie vijembe.
Yaani wale pale kuna watu pale nyumbani kwetu walikuwa wanasema bwana Kimwaju mcharuko sana, hatapata mwanaume wa kumuoa. Na ndio maana umeona vile tunashangilia, mimi na mashoga zangu na BFF zangu tumeshangilia sana. Ndio maana nikamwambia jamani, nimeolewa, mlisema siolewi ndio nimeolewa. Na ndoa ninao, ndio natamba nao mpaka sasa hivi.
Unawaambia nini watu ambao waliokuwa wanakwambia Kimwaju hataolewa na leo hii Kimwaju tumeona amefunga ndoa?
Naambiaje? Tukutane tena, miaka inazidi kwenda na wao watabaki kuwa nyumbani kwao. Mimi ndo nishaolewa, nipo kwa mume wangu, mume naye, mume natamba naye.
Na jambo la kumalizia kwamba tuliona kwenye comment section kwamba wengi wanamjadili kungwi wako, au sio bana? Wengi wanatamani kumfahamu kwamba kungwi wako ni wa aina gani? Mbona kama ana maneno kama yale? Je, kungwi atakuwaje? Ni mama, mbibi au ni kijana mwenzako?
Kuhusu kungwi wangu jamani, kungwi wangu yupo na comment ameziona na yeye mwenyewe atakuja kuelezea. Watu wanasema mwali wenyewe kigogo, sijui kigego nini, kungwi nini, rudisha hela zetu, rudisha. Jamani, kungwi mwenyewe kwanza atakuja kuelezea. Kwa kungwi wangu mwenyewe hajapoa wa moto hapo wala boy.
Ibana, nadhani tumemfahamu bi harusi na tumemsikiliza kwa uzuri. Baki hapa hapa, make sure to follow ili kupata update zetu nyingi zaidi. Au sio bana? Mimi ni Stone Gold wa Muukatoto TV na Lekee Media.